Ya nini kilichojiri tukaja jioni hii. Ni kwamba tangu asubuhi tulipata taarifa kutoka kwa wadau mbalimbali wa usalama jiji la Dar es Salaam, wakielezea kwamba kuna viongozi wachache ambao kwa maslahi yao binafsi wameamua kuhamasisha madereva wengine wa mabasi, lakini mabasi yaendayo mikoani, lakini mabasi yanayofanya huduma, yanazotoa huduma ya usafiri hapa jijini, lakini vyombo vingine malori pamoja na hizi kubwa na kadhalika, kwamba wasitishe utoaji wa huduma hiyo kwa madai ambayo hayajawekwa wazi. Kwa hiyo sisi tulikuwa katika ufuatiliaji, niko na mkuu wa trafiki wa kanda, lakini pia ITV nimemwacha Mtafungwa ambaye ni Senior Assistant Commissioner wa polisi akiwa pia na wasaidizi wake ambao tumefanya kazi ya kuhakikisha kwamba tunafuatilia taarifa zile ili kujua ukweli wake, lakini kujua ni kwa maslahi ya nani wanataka kuhamasisha abiria wasisafiri kwa kesho. Tulichokipata ni kweli kulikuwa na taarifa hiyo, walituma message kupitia simu ya kiganjani, lakini mtumaji baada ya ufuatiliaji amesomeka yuko Zambia. Yaani unaona watu wanavyoweza kucheza na mitandao alafu wakawaingiza Watanzania kwenye shida. Yuko Zambia huko anaendelea na mambo yake, lakini ametuma kwa ajili ya kuleta vurugu Dar es Salaam, kuleta vurugu nchini, kwa maana ya kufanya abiria wakwame, maanake wanasema mabasi yatelekezwe barabarani. Kwa maana hiyo ni kwamba maisha ya watu yaachwe bila kuwa hata na huruma, kwamba watu wanasafiri, wengine ni wagonjwa, wengine wanakimbilia kwenda kuatendi misiba, lakini wengine wanasafiri kwa sababu za kiuchumi. Kwa hiyo unapohamasisha kwamba shughuli za mabasi zisimame, manake unataka kusimamisha mzunguko wa uchumi kwa siku husika. Kwa hiyo tumefuatilia, lakini tulichobaini ni kwamba wapo wachache sana ambao tayari tumeshawapata kwa majina na tunaendelea kuwafuatilia, akiwepo huyo ambaye ametuma hiyo message kutokea Zambia, kwa sababu naye ni mtu anayesafiri na mabasi kutoka Zambia kuja Dar es Salaam. Na tulichokisema ni kwamba kama kuna hoja ya msingi wanatakiwa wailete mezani, wapeleke kwa mamlaka husika ambao wanashughulikia masuala ya usafiri, ikiwepo jeshi la polisi, lakini kuna wadau mbalimbali ambao wanashirikiana nasi. Kama kuna jambo lolote walilete hilo. Manake nimejiuliza ofisini kwangu sina taarifa hiyo. ZTO nimemuuliza hana taarifa. Mkuu wa trafiki Tanzania hana taarifa. Afande Inspector General wa polisi hana taarifa. Kwa hiyo ni watu ambao wanaanzisha jambo ambalo litaleta taharuki, lakini litasababisha shida kwa Watanzania ambao kimsingi hawana sababu yoyote ya kupata shida husika. Kwa hiyo nimewaomba Watanzania wanaoendelea kutusikiliza kupitia TBC wapokee taarifa hii. Hakuna atakayegoma usafiri kwa kesho. Tumeongea na baadhi ya wamiliki wa vyombo, yani wamiliki wa mabasi, wanasema wao watatoa huduma hiyo bila matatizo yoyote, na wameniambia kwamba yeyote ambaye atafanya jaribio la kuacha kutoa huduma hiyo, yani kuacha kuendesha gari, manake amesitisha ajira yake, kwa sababu si makubaliano kati ya mmiliki wa gari na yeye mwajiriwa kama dereva. Kwa hiyo niwaombe Watanzania waache kuwa na hofu, waendelee kukata tiketi zao, na asubuhi 11 kuanzia 10 tutakuwa Ubungo pale kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Lakini pia kama kulikuwa na mtu amepanga kulifanya hilo, nitoe onyo. Huu ni uhuni usioweza kuvumilika. Kama kuna hoja yoyote kama nilivyosema, iletwe ili ishughulikiwe kwa mujibu wa taratibu na kanuni na sheria zetu za nchi, lakini si kujichukulia maamuzi ambayo yanakwenda kuathiri watu wengine. Ikumbukwe, ukisimamisha mabasi umesimamisha uchumi, na kosa hilo maanake umezuia uzalishaji wa shughuli za kiuchumi ambazo watu wanakimbia nazo kupitia hivi vyombo vya usafiri, na kwa sababu hiyo unakuwa unakwenda kutenda kosa ambalo linakuzuia uchumi wa nchi usiende. Kwa hiyo si tukikuchaji na uhujumu uchumi utakuwa umeanunua mwenyewe. Kwa hiyo niwaombe madereva wachache ambao wanaingia kwenye mitego kirahisi wajiepushe sana kuingia kwenye mitego hiyo kirahisi, kwa sababu inaweza ikawakosti wao na maisha yao.